Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona nashukuru.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
23. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Ya vitambaavyo.
Vitambaavyo.
Sema amen.
Amina.
Anisomee Matendo 13:35.
Matendo 13:35.
Ndio.
Kwa hiyo anena na pengine utamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu.
Amen. Rudia tena.
Kwa hiyo anena na pengine utawachia mtakatifu wako kuona uharibifu.
Amen. Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na waone baraka zako. Amen. Andika chumvi kuondoa kila uharibifu. Hivyo chumvi kuondoa kila nini? Uharibifu.
Uharibifu.
Leo tuna maombi ya chumvi. Maombi ya chumvi ni maombi ya kuondoa kila nini? Uharibifu.
Uharibifu.
Sema amen kubwa.
Amina.
Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 23, Biblia inasema wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu. Utukufu wa Mungu, utukufu wa Yesu unapokuwepo kwenye maisha yako, hakuna uharibifu utakaoonekana.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Uharibifu ni uharibifu wa namna gani? Biblia inasema kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Mwambie mwenzako sura ya mwanadamu ina uharibifu.
Sura ya mwanadamu ina uharibifu.
Umeelewa? Kuna tofauti ya sura na uso. Umeelewa? Umeelewa?
Amina.
Angoja nikusaidie. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sura ni kitu cha ndani, uso ni kitu cha nje.
Amina.
Kwa maana nyingine, sura ya mtu inatokea pale akichukizwa. Sura ya mtu inatokea pale akiwa na hasira. Sura ya mtu inatokea pale kama kuna jambo limemuumiza, anatoa sura yake halisi. Kama ni panga anachukua, kama ni kutukana anatukana. Maana yake inaonyesha yule mtu katoa sura yake ni ya ndani. Kwa mara nyingi sura ya mtu huwa haionekani, uso ndo unaonekana.
Amina.
Mwambie mwenzako, hapa naona uso wako, sioni sura. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema kuna watu wamebebeshwa sura ya uharibifu. Sura ya nini? Ya uharibifu.
Ya
Image. Sema image.
image.
Sema image.
Image.
Image ya mtu inaweza ikachukuliwa ikawekwa kwenye nini? Kwenye uharibifu. Ndio maana kuna hali ambazo watu huwa wanafikia hatua mtu anaibiwa nafsi yake, anaibiwa kizazi chake, anaibiwa mafanikio yake. Sasa neno la Kristo anasema sura ya kibinadamu aliye na uharibifu, ambapo shetani huwa anatumia sura ya kibinadamu kuweka uharibifu, na anatumia pia sura ya ndege, sura ya wanyama na sura ya vitu vinavyotambaa. Si imeandikwa hapo jamani?
Amina.
Sasa ukiwaambia kuna panya za kichawi, mwingine anasema panya wa kichawi ndio mafundisho gani haya? Soma hapo.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Maana yake ni nini? Maana yake Kuna uharibifu unaweza ukaingia kupitia mende kwenye nyumba yako. Kuna uharibifu unaweza ukaingia kupitia panya kwenye nyumba yako. Kuna uharibifu unaweza kuingia kupitia sisimizi kwenye nyumba yako. Jamani, imeandikwa haijaandikwa? Kupitia maombi ya chumvi leo kila uharibifu ukaondolewa kwenye nyumba yako.
Amen.
Kila uharibifu uliobeba sura ya kibinadamu. Kuna watu wamewekewa matatizo ya kibinadamu, sio matatizo ya Mungu, ya kibinadamu. Mtu anaenda mahali anakataliwa, kumbe binadamu wamekutengeneza, ukienda ukataliwa.
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Biblia inasema kuna watu wanapata mshahara wanaweka kwenye mfuko uliotoboka.
Amina.
Ukiweka chupu. Ni kama umehifadhi alafu inafanya inatoboka, kumbe kuna uharibifu.
Amina.
Sema kila uharibifu kwenye uchumi na uteketeza kwa jina.
Kila uharibifu kwenye uchumi na uteketeza.
Sema kila uharibifu kwenye afya na uteketeza kwa jina la Yesu.
Kila uharibifu kwenye afya na uteketeza kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Hata ndoa, kama ndoa ina uharibifu, maana yake wewe jiulize, waliokuwa wamependana ndani hivi, jamani, ndoa zingekuwa wanaishi kama siku ile, siku ya shela, siku ile watu wanabebana wanapiga picha, na kwambia dunia hii ingekuwa mbinguni.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Kwanza, ishara ya kwanza tusikio, baada ya harusi tu anaanza kupauka, hakuna tena kung'aa. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Inawezekana pia hata kuvaa gauni jeupe ndio mwisho, havai tena gauni jeupe. Halo?
Amina.
Kwa shetani huwa anabadilisha vitu. Anaondoa kizuri anaweka kibaya. Yule unaokuwa unamuona mzuri unamuona mbaya. Uharibifu unapoingia mahali kwa sura ya kibinadamu huweka mambo au taswira ya kibinadamu, matatizo ya kibinadamu. Na wewe unafikiri matatizo ya kibinadamu, kumbe umepandikizwa yale matatizo. Halo?
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Wako nyoka kama nyoka, lakini wako nyoka wa kichawi. Utajuaje? Wewe kazi yako ni kumwaga chumvi na kusema naondoa.
Amen.
Utasema naondoa kila uharibifu.
Amina.
Sema leo, naondoa kila uharibifu.
Leo Naondoa kila uharibifu.
Mahali napokaa, mahali napofanyia biashara, mahali napofanyia kazi, kwenye familia, leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema kila uharibifu, uharibiwe leo, kwa vyote vinavyotambaa,
Mahali napokaa, mahali napofanyia mahali napofanyia kazi, kwenye familia, leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila uharibifu uharibiwe leo, kwa vyote vinavyotambaa, wote walio ndege, leo, leo, kila uharibifu wa ndege, wa wanyama, wa vitu vinavyotambaa, viteketee Kwa jina la Yesu.
wote walio ndege, leo, leo, kila uharibifu wa ndege, wa wanyama, wa vitu vinavyotambaa, viteketee kwa jina la Yesu. Anasema hatatoa mtakatifu wake aone nini? Uharibifu. Ninakuombea hakuna kiungo chako kitaharibika kwa jina.
Amen.
Kizazi chako hakitaharibika kwa jina la Yesu.
Amina.
Watoto wako hawataharibika kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako haitaharibika kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndoa yako haitaharibika kwa jina la Yesu.
Amina.
Kazi yako haitaharibika kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema chumvi kuondoa kila uharibifu.
Chumvi kuondoa kila uharibifu.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngoja nikusaidie. Wale jamaa wanapopiga matunguli yao wanayatingisha kwanza. Mamikia wanayatingisha. Halo?
Amina.
Kama wanarudi kinyume nyume na makalio wanarudi nayo kabisa. Halo? Na wewe unakwenda kuwatikisa namna hiyo kwamba teketeze. Unaenda kuwateketeza namna hiyo.
Amina.
Biblia inasema kwa njia hiyo hiyo utawatawanyisha mara saba.
Amen.
Utawatawanyisha mara saba.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Maombi ni kushughulikia mambo ya kiroho kwa njia zile zile walizokuja nazo.
Amina.
Ndio maana ya maombi. Sema amen.
Amen.
Huwezi kubadilisha njia, unapita njia hiyo unawateketeza watesi wako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Walikuja kwa njia ya wadudu na wamwagia chumvi kwa jina la Yesu. Wanateketea.
Amen.
So tu Yesu utawaua. Utawaua tu huko huko. Yesu unaonaga kila kitu. Yesu anaona kila kitu. Ni kweli anaona kila kitu. Nawe anza kuona. Utaendelea unachosema.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Musa kabla ya kuitwa aliambiwa una nini mkononi mwako? Au tusome.
Ndio.
Una nini mkononi mwako? Musa mwenzako una nini mkononi mwako?
Nini mkononi mwako?
Mwambie una nini?
Una nini?
Fungua Kutoka. Twende pale. Aliambiwa una nini? Maombi ya kiroho lazima uwe na kitu. Sema amen.
Amina.
Sio jina tu, na mkononi mwako una nini? Jina la Yesu unalo tayari, na mkononi mwako una nini? Ndio maana sawa na mtu anapoenda kubarikiwa. Ni kweli unahitaji baraka, anayekubariki ni Yesu. Wewe mkononi mwako una nini ili ubarikiwe? Mtu amefunga ndoa, anabaki na ndoa kwenye kidole. Una nini mkononi? Una nini kwenye kidole? Mwambie mwenzako una nini mkononi mwako? Una nini mkononi mwako? Soma hapo Kutoka sura ya 4 mstari Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza, soma pale mpaka ule mstari wa pili. Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kutoka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Tambua vitu vya kiroho.
Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatanisikia sauti yangu. Maana watasema, Bwana Yesu akukutokea. Bwana Yesu akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo?
Unamwombea mtoto darasani aende kufaulu, unamwombea akafanikiwa masomo. Anafanikiwaje? Aje na kalamu na daftari.
Kabisa.
Ashike kalamu, uombee. Ashike daftari, uombee.
Amina.
Una nini mkononi mwako? Mimi ni dereva na leseni, sina kazi. Leta leseni, tuiombee leseni. Una nini mkononi mwako? Sina kazi. Una nini? CV zako ziko wapi? Leta.
Amina.
Haya ndio vitu ambavyo Wakristo wengi hawajajua.
Ndio.
Kule duniani wanaenda kwa matendo, hawaendi kwa imani.
Amina.
Lakini kanisani wanajifanya wanaenda kwa imani, hawataki matendo. Lazima ufanye kwa matendo.
Amina.
Ili Yesu akujibu.
Amina.
Imani bila matendo imekufa.
Kabisa.
Sema maombi ya matendo ya imani.
Maombi ya matendo ya imani.
Rudia tena.
Maombi ya matendo ya imani.
Rudia tena.
Maombi ya matendo ya imani.
Rudia tena.
Maombi ya matendo ya imani.
Ndio maana kama umeokoka wanakuuzia sumu ya panya. Sumu ya panya. Sumu, mbona usemi na Yesu na Yesu? Unaenda kununua sumu ya panya. Wanakwambia sumu ya utitiri, ya nini, si ya siafu, ya madumadu, si ya nini, ya pangusa, si ya nini. Sumu ya unasema naomba, mbona usemi na jina la Yesu? Si unanielewa unachosema hapo?
Amina.
Maana yake jina la Yesu linatumika, maana hiyo ndio silaha kubwa. Lakini wewe mkononi mwako una nini?
Kabisa.
Issue ni kwako, sio issue sio kwa Yesu. Wewe kwako una nini?
Amina.
Kama una kitu ni una.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana hata mtumishi yote anapoweka wakfu, haweki tu wakfu. Lazima kuwe kuna kitu kinachoonyesha kuweka kwake wakfu. Ndio maana mafuta ya kuweka wakfu yanatumika kwamba tunakumiminia mafuta katika utumishi yasikauke ndani yako, ubarikiwe. Una nini mkononi mwako?
Amina.
Muulize mwenzako tena, una nini mkononi mwako?
Nini mkononi mwako?
Naona kuna mtu anielewe. Nasema muulize tena, una nini mkononi mwako?
Una nini mkononi mwako?
Wewe unasema sina kitu. Nani amesema sina kitu? Sema amen.
Amina.
Sema amen.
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 Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Piga kelele, sema leo natoka na kitu hapa.
Leo natoka na kitu hapa.
Sema natoka na kitu leo.
Natoka na kitu hapa.
Sema natoka na kitu leo.
Natoka na kitu leo.
Sema natoka na kitu leo.
Natoka na kitu leo.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amerisiana, nisomee pale Matendo 2:27. Alafu Damari utafungua soma Matendo 2:27. Alafu Damari usome Matendo 2:31. Hapo hapo kila mtu asome mstari mmoja mmoja. Twende.
Matendo 2 mstari wa 27. Kwa maana utaiacha roho yangu katika kuzimu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Watu wanatembea, kuna watu roho zao ziko wapi? Kuzimu. Ndio maana akilala hivi anaona anavutwa miguu, akifanya hivi anaona anapinduliwa, anafanya hivi. Ngoja nikusaidie, hata unaposinzia, unapolala usiku, roho hailali. Roho ikilala wanapeleka mochwari. Roho yako hailali. Roho hailali. Ukisinzia hivi usiku umelala, roho haijalala pale, roho inafanya kazi. Ndio maana huwa nakuuliza unaotaka nini? Maana kama uoti, maana yake uko kuzimu. Au kama uoni unachokiota, maana yake kuna shida tayari. Lazima unapolala usingizini ujue uko wapi. Yaani, okay. Unapopumzika, unapumzisha mwili wako kulala, lazima ujue roho yako inafanya nini. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Amina.
Anasema hutatoa roho yake kuzimu. Haitaenda kuzimu. Sema amen.
Amina.
Amina.
Haitaenda wapi?
Kuzimu
Kuzimu. Uchawi ni nini? Uchawi ni nini? Ni roho. Ngoja nikusaidie. Uchawi ni nini? Ni roho.
ni roho.
Ndio maana mchawi ukimkata na mapanga, mchawi ukampiga risasi unafungwa. Watakwambia kwa nini umeua mtu? Hawasemi kwa nini umeua mchawi. Hivi unanielewa sawa sawa?
Amina.
Amina.
Hivi unanielewa sawa sawa?
Amina.
Amen.
Hawatasema kwa nini umeua mchawi, watakwambia kwa nini umeua mtu. Kwa nini? Kwa sababu uchawi sio mwili, uchawi ni roho. Ni roho. Sasa wewe ukiwa katika ulimwengu wa roho, una kifaa cha kiroho ulichokiachilia, maana yake mwili wako unakuwa salama kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Amina.
Aya, soma pale tena. Damari, eh?
Yeye mwenyewe akitangulia kuyaona haya, alitaja habari za kufufuka kwake Kristo, ya kwamba roho yake haikuachwa kuzimu, wala mwili wake haukuona uharibifu.
Sema amen. Ni maombi yangu juu ya madhabahu ya uzima na amani, mwili wako usione uharibifu tena.
Amina.
Nasema mwili wako usione uharibifu tena.
Amen.
Nasema mwili wako usione uharibifu tena.
Amen.
Nasema tena mwili wako usione uharibifu tena.
Amen.
Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Sema kila uharibifu.
Kila uharibifu,
Hujatoa sauti. Sema kila uharibifu leo ninaukataa kwenye nyumba yangu, kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu.
kila uharibifu leo ninaukataa kwenye nyumba yangu, kwenye mwili wangu, kwenye afya yangu, kwa watoto wangu, kwenye biashara yangu, kila uharibifu nauondoa, ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila uharibifu ninauondoa, ninaukataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kuondoa kila uharibifu. Mwambie Yesu, leo ninaondoa kila uharibifu leo, ninatoa kila uharibifu leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu mwenye nguvu zote, ninafuta kila uharibifu, vunja kila uharibifu wa Binadamu, uharibifu wa vitu vinavyotambaa, uharibifu wa ndege, uharibifu wa kibinadamu, uharibifu wa wanyama. Nasema leo, vunja kila uharibifu. Mwambie Yesu leo, kupitia chumvi ya uzima na amani, ninavunja kila uharibifu kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kazi, kwenye eneo la nyumba yako, kwenye eneo la ndoa yako, kwa watoto wako. Sema kila uharibifu lazima uondolewe, kila uharibifu lazima uondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu anakutendea, Yesu anakupigania. Wakati na sahi, sema nakataa uharibifu kwenye mwili wangu, naondoa kila uharibifu, kataa kila uharibifu kwenye biashara, kataa chochote kwenye maisha yako kikatae, ondoa kila uharibifu. Natamka sasa, Yesu akupe uzima, Yesu akutendee mema, Yesu akubarikie, Yesu akufanikishe, na kila uharibifu uondolewe, kila uharibifu uondolewe, kila uharibifu uondolewe, iwe kwako sasa, upokee mema sasa, iwe kibali kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sema uharibifu wote unaotumika, anza kupita, pita, pita. Kama nyumba yako ina masiafu wasioisha, kama nyumba yako ina mende wasioisha, pita, pita kila mahali, futa kila uharibifu wa mende.